Wakubwa hamjambo, wadogo mmeshindaje? Karibu siku nyingine tena katika runinga ya Hope Channel Kenya, mwanga kwa jamii. Kipindi hewani kwa sasa ni H-Express, mahali ambapo tunajenga matumaini ya familia, tukihakikisha kwamba Kristo anajengeka katika nyumba zetu ili kuregesha furaha, bashasha na umoja, ili tunaposubiri marejeo ya pili. Siku zote siko peke yangu katika kipindi hiki, tuko pamoja na mshauri wetu wa siku nyingi ambaye amekuwa akifanya kazi ya busara zaidi ya kutupatia wosia ambao nadhani mpaka sasa kama umekuwa mtu ambaye anatufuatilia kwa karibu na umekuwa msikilizaji mwema na mtazamaji mwema, basi huenda ikawa katika hali moja au nyingine kuna mabadiliko yameanza kudhihirika katika afya yako ya kimwili, katika nyumba, katika ndoa yako na mambo mengi, hata katika watoto wako. Kwa hivyo nimlete mbele yenu mshauri wetu Mwalimu David Omandi. Mzee Omandi, msalimie mtazamaji.
Hamjambo watazamaji, karibu katika programu hii. Tunawapenda sana na nia yetu ni kwamba tungependa nyumba zetu ziwe na amani.
Asante.
Watu ambao wako na depression wapone. Tafadhali tazama, sikiza, andika na practice kile ambao tumekuambia ili ufanikiwe.
Amina. Nadhani ametoa sisitizo muhimu zaidi kwamba tuliwakumbusha juma lililopita na hata leo tunarejelea kwamba kama una daftari na kalamu ile, jaribu kunukuu chini yale mambo ambayo tunaeleza, kwa sababu huenda ikawa ni leo tu. Kwa hivyo utayasikiza na wewe pia unaweza saidika, ama uwe msaada kwa mwingine ambaye anapitia mambo kama hayo. Huenda ikawa si wewe, lakini unaweza kuwa mwathirika kwa hali nyingine tofauti, si ya moja kwa moja, lakini mtu wa karibu na wewe anapitia kipindi cha huzuni ama depression. Wiki jana Mwalimu Omandi tulikuwa tunaelezea jambo ambalo wiki hii bado ni kama tunaendelea kulingamua zaidi ili tuweze kulimaliza, ili mtazamaji naye aweze kuwa ana mbinu anaweza jikimu nazo iwapo atajihisi kwamba ameingia katika bonde hilo la huzuni ama depression. Kwa hivyo wiki jana tukaanza tukasema kwamba tulikuwa tunaangalia jinsi mtu anaweza kabiliana na hiyo hali.
Yeah.
Kizungu anasema coping.
Yeah.
Na kwa ufupi tu pengine unaweza kutukumbusha, kuna vipengee ulituambia nadhani vitatu kwa ajili ya mtazamaji ambao ndio kwanza pengine anajiunga na sisi siku ya leo, ili aweze kujua, je, nikipatwa na depression kuna vipengee gani ama kuna mbinu gani naweza tumia ambazo zinaweza kusaidia ili niweze kuwa mshindi katika hiyo hali.
Asante. Ya kwanza kabisa tulisema ya kwamba move out and get connected.
Ndio.
Ukitaka kujisaidia ukiwa na depression, usijinyamazie, usijifiche, usijiondoe kwa watu.
Ndio.
Jaribu utoke, ongea na watu na tengeneza maurafiki.
Ndio.
Hiyo itakusaidia. Ya pili tukasema fanya vitu ambavyo vinaweza kuwa vizuri kwako. Kama vitu kama gani? Jihusishe na mambo ambayo unafurahia. Kwa mfano lifestyle changes.
Ndio.
Ni kitu gani ambayo unataka kubadilisha katika maisha yako ambayo itakuletea mwanzo mpya. Mambo haya tulikuwa tunayazungumza kulenga ya kwamba yamsaidie yule ambaye ameanza kuingia katika depression kupona.
Ndio.
Na tukawaambia kwamba tips hizi ziko karibu 6. Tumesema 2 tumemaliza. Na sasa tulikuwa tunaenda ya 3, ya 4, ya 5, ya 6.
Ndio.
Naamini leo Mungu akitukubalia tunaweza kusimaliza. Na ni therapeutic.
Ndio.
Yule ambaye atakayefuata, unajua tunapeana siri ya yale ambayo tunafanya katika counseling ili watu waanze kujifanyia counseling wenyewe.
Ndio.
Nia yetu ni kupunguza rates ya watu kuuana, rates ya watu kujiua kwa sababu ya depression.
Madhara. Asante. Nadhani umezidi kusisitiza jambo hilo, na pia tutazidi kurejelea kwako mtazamaji kwamba hili janga ama jambo hili la depression si jambo la kuangalia tu na kupita.
Yeah.
Ni jambo ambalo limetusababishia huzuni mkubwa katika taifa letu la Kenya. Wasichana wanauawa na vijana wao marafiki zao wa kiume, wazee wanachoma nyumba, wanaua watoto, wanaua mpaka wake zao, wengine wanachoma hadi mali zao ambao walikuwa wamekusanya kwa miaka mingi kwa sababu tu ya misongo, kwa sababu tu ya huzuni ambayo ilikuja tu, na ni kwamba ni mtu tu, sisi wenyewe tulikosa kuwa na yale macho ya kuweza kugundua kwamba fulani anapitia kipindi kigumu fulani katika akili zake. Tukakosa kuwa kujukumika ili kuweza kumsaidia wakati unaofaa. Lakini katika kipindi hiki tunapata majibu kwa hayo mambo yote Na tunapata suluhu ambayo nadhani inaweza kutujenga katika hali moja au nyingine. Kwa hivyo wiki jana tumeongea kuhusu hivyo vipengee. Sasa bado nataka urejelee tena, utuletee sasa wiki hii sasa, kwa sababu tunapania kwamba tumalize baadhi ya hizo tips ili mtu aweze kujua leo tunaingia katika gani.
Asante. Tunaingia katika tip ya tatu ama fundisho la tatu ambalo linasema get moving.
Ndio.
Toka uendelee na mambo yako. In most cases watu ambao wameanza kuwa depressive ama wamekuwa depressed hawataki kutoka kwa kitanda, hawataki kutoka kwa nyumba. Kama ni kwa sofa set, anakaa hapo
Nakaa ni kama amewekewa gundi.
tangu asubuhi mpaka jioni. Yaani kwa njia nyingine unaweza kufikiria ni mtu amekuwa lazy, mtu ambaye amekuwa hataki kushirikiana na wengine, hataki kufanya anything, ako hapo. Sasa tip ya tatu ni kumwambia atoke ili aanze kufanya activities. Get moving.
Movie.
Get moving inamaanisha kwamba depression hutolewa wakati ambao mtu anajiingiza katika activities. Activity moja ambayo nataka kuingiza hapa ni hii ya mazoezi.
Ndio.
Hii ya mazoezi inasaidia sana.
Akuwe mtu wa mazoezi.
Kama mtu anaweza kupanga program ya kuwa na mazoezi ya 30 minutes per day.
Kwa siku.
30 minutes per day. Aidha mazoezi yanayoleta msisimuko mzuri kwa mwili.
Ndio.
Walking imekuwa rated fairly. Walking. If you,
Na ni kutembea mwendo kasi ama unatembea tu?
asante, asante. Unapoanza usianze kutembea, usianze kukimbia. Unaanza kutembea naturally.
Ndio.
Alafu ukienda vile unavyoendelea kutembea, unatembea ukiongeza paces mpaka ifike mahali ambapo roho inafanya nini?
Ndio.
Inaanza kukudunda, inaanza kupiga.
Inapiga sasa.
Unaanza kuhema heavily. Unapotembea hivyo, fanyisha, rusha mikono, rusha miguu. Unajua unapotembea ukirusha mikono na miguu, actually ni kama mwili wako unafanyishwa mazoezi sehemu zote.
Kweli.
Ni jambo ambalo linaweza kuleta mazuri katika akili ya mtu. Na masaa mazuri ya kufanya mazoezi inaweza kuwa either very early in the morning, wakati ambao, na ukifanya mazoezi mahali ambao oxygen ni nyingi ni kuzuri, na hata jioni pia.
Ndio.
Wakati mwingi tumekosa sehemu ambao watu wanafanyia mazoezi. Kama sasa hapa mjini tunaishi, tuseme tunaishi kwa kijiji ama tunaishi kwa nyumba ambao zimeshikana.
Ndio.
Sasa mtu anaona aibu anapovaa tracksuit atoka akikimbia ama akitembea. Watu wengine wanamuuliza, "What are you doing?" Wewe watu wengi wanaogopa kufanya mazoezi, na tunazungumza hivi, hiyo ni dawa, lakini wengi wetu hatufanyi mazoezi.
Inakaa ni kama anafanya kitu cha kigeni sana.
Utakuta kwamba tunaelewa lakini bado hatufanyi. Lakini nalenga wale ambao wameona wameanza kuwa na mind ya huzuni. Tengeneza program, regular program ya kufanya mazoezi. Nashukuru kwa sababu TV nyingi zetu za Kenya
Siku hizi zina vipindi kama hivyo, ndio.
zina vipindi vya mazoezi.
Hata hapa katika runinga ya Hope Channel Kenya kuna kipindi, ndio, cha mazoezi, ndio.
Kuna kipindi ya mazoezi wakati ambayo inaingia kama mtu huyo ako kwa nyumba. Tengeneza your sitting room iwe ndio area ya mazoezi yako.
Ndio.
Ufanye vile wanafanya. Wakirusha mikono na wewe rusha mikono.
Wewe pia rusha.
Wakiruka juu, wakilala chini, wakinyorosha viungo na wewe nyorosha. At least 30 minutes each day itasaidia sana kupunguza stress. Shida ni kuweka mwili wako ukubali kutoka. Hapo ndio mahali vita iko.
Ili mwili ufike kiwango sasa unaweza toka kwa kiti ama kwa kitanda, ni vita.
Mtu yeyote ambaye yule ako na depression, yaani kumtoa kwa nyumba ili aende kufanya mazoezi ni kama unamtesa. Hataki. Hataki. So tunaposema get moving ni kusema unataka kupona, toka.
Ndio.
Toka kwa kitanda, toka kwa nini, enda ufanye mazoezi, jihusishe. Nimesema mazoezi ambayo yamefanywa katika 30 minutes ni mazuri, na sana sana ile ambayo inapendeza ni ya kutembea. Ukitembea, ukishatembea sana, ukishawahi kutembea, kuna wakati itafika uanze jogging.
Kwa hivyo ni kama unapandisha pole pole tu.
Unapandisha polepole, jogging polepole, una jog, itafika mahali uanze kukimbia.
Ukaanza kukimbia sasa.
Sasa ukianza kufanya mazoezi ya kila siku, actually mazoezi husaidia hata kupanua mishipa yetu. Inafanya roho yako ipige, inafanya circulation ya oxygen iende kila mahali.
Ndio.
Inaondoa inakusaidia kuondoa yale mawazo ambayo ni mabaya.
Kwa hivyo jambo la kwanza, kama nakupata vizuri, wakati ambapo mtu ameamua kutoka, akuwe mtu wa mazoezi.
Yeah. Na mazoezi yanaondoa uchofu ambao hutokana na depression. Kuna kwa lugha ya Kiingereza tunaita fatigue.
Ndio.
Fatigue ni hali ambayo mtu mwili umechoka. Unaweza kufikiria umeshikwa na ugonjwa wa malaria.
Kumbe ni mwili tu.
Kumbe ni mwili umechoka.
Una uchovu.
Alafu ukienda ulale upumzishe mwili kidogo, nasikia ile ugonjwa imefanya nini?
Imeisha.
Imetoka. So kuondoa hiyo hali, maana huchangia sana kufanya mtu awe mvivu. Anafikiria amegonjeka, lala kwa kitanda, enda ufanye mazoezi, utaiondoa. Na katika mazoezi pia tukisema ukizoea kufanya kila siku, kuna mambo ambayo yanafanyika kwa mwili wako, especially mindset ambayo ilikuwa na negative thoughts huondolewa wakati ambao unaanza kufikiria na kuhisi vile mwili wako unafanya mazoezi.
Ndio. Inabadilika.
Unaona watu ambao wanafanya mazoezi kwa gym wanawekewa muziki.
Ndio. Kuna mziki fulani pale.
Ama kama si muziki, kuna rhythm fulani ambao yule mwalimu anaweka.
Yule instructor wenu.
Unaweza kusikiza your movements. Mkigonga mguu chini, pu pu, sikiza mwili wako vile inavyofanya kazi. Ukifanya mazoezi inaondoa mawazo mabaya. Kwa mfano unapokimbia tu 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 tu, tu.
Huo mdundo.
Sikiza huo mdundo na sikia vile mwili wako unakanyaga wapi chini. Hii inatoa mawazo mabaya katika akili, inakurudisha katika hali ya kufanya nini?
Mazoezi.
Mazoezi.
Asante.
Ni ya muhimu sana. Kitu kingine ambacho nataka kuongea hapa ni kwamba ukiona ni vizuri zaidi, tafuta mtu ambao mnafanya mazoezi naye.
Oh, unajua ulianza
Look for a partner. Maana partner mnapojogi kama mko wawili, you can go so far without getting tired. Lakini ukiwa peke yako unaweza kulose interest uache.
Kwa hivyo mtu afanye mazoezi tu, lakini ili kuyaboresha zaidi awe na mwenzake.
Unajua tunasema hii ni mbinu ambayo itakusaidia kuboresha kufanya mazoezi. Ukiwa na mwenzako ambao mnaagiria kwamba at this time you are free, let's be going with you. Mnatoka wawili, mnaenda mnafanya mazoezi, aerobic exercises, alafu mnarudi nyumbani. Ukifanya hivyo kila wakati, actually you will start healing from depression. Ya mwisho katika sehemu hiyo ni wale ambao wamefuga wanyama. Mnyama utaka kutolewa nje.
Ndio, saa ile unamtoa nje anatembea.
Saa ile unamtoa nje. Unajua kuna tofauti ya wanyama waliofugwa nje ya Kenya ama nje ya Afrika na wale ambao Afrika au Afrika Iko.
Tofauti iko wapi?
Wasungu wanatunza wanyama kwa nyumba. Umbwa anaishi kwa nyumba. Na huyu umbwa lazima afundishwe jinsi ya kwenda haja. Lazima atolewe nje afanye mazoezi ili nafsi zake zisije zikaregea.
Ndio.
So wasungu wanapenda kuwalk.